Bwana Yesu apewe sifa. Uko pamoja na mimi tena mara nyingine, Mwalimu Julius Allan. Basi ninakualika kwa pamoja tuweze kujifunza tena kwa siku nyingine ambayo Bwana ametupa tuweze kujifunza kwa pamoja kupitia mtandao na sehemu nyingine mbalimbali ambako tutakutana uso kwa uso. Basi somo ambalo tutakuwa nalo kwa siku ya leo ambalo Mungu ametujalia ni kwamba tutakuwa na kichwa kinachosema iweni nuru ya ulimwengu. Iweni nuru ya ulimwengu. Iweni nuru ya ulimwengu. Basi tumuombe Mungu ili tuweze kuingia moja kwa moja kutafakari siri za mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye Baba yetu, kama unavyosema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 25 kwamba kwa maana sisi tulikuwa tumepotea kama kondoo, lakini kwa sasa tumerudi mbele zako, na wewe umerudi kuwa mchungaji na mwangalizi wa roho zetu. Basi ninaamini ya kuwa unaenda kutuchunga salama na kutuangalia salama roho zetu utapoendelea kutufundisha siri hizi za mbinguni. Tunaomba ukawe pamoja na sisi ukiendelea kuwa mchungaji, ukiendelea kuwa mwangalizi wa roho zetu, maana hatuwezi kuzikabidhi kwa mchungaji mwingine wala kwa mwangalizi mwingine. Tunakutegemea wewe Kristo Yesu, ambaye ulikuja ili ufe kwa ajili ya kuzikomboa na kuzichunga na kuziangalia roho zetu. Basi uziangalie na ukazishibishe siri za mbinguni kama upendavyo. Ni katika jina lako takatifu Kristo Yesu tunaomba, tunaamini uko pamoja na sisi. Amina. Basi kwa siku ya leo, kama nilivyotangulia kusema, kichwa cha somo ambacho kinatuongoza kwa dakika hizi chache kinasema kwamba iweni nuru ya ulimwengu. Tunaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 tutasoma hata wa 16. Mstari wa 14, 15 na 16. Mistari tu mitatu itatuingiza salama kabisa kuzijua siri za mbinguni ambazo Kristo Yesu amezifunua kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kuzichunga na kuziimarisha roho zetu. Mstari wa 14, Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawauwashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nitarudia mstari wa 14 Mathayo sura ya 5 unasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wanaambiwa wakina nani? Sisi ni nuru ya ulimwengu. Ni wakina nani? Kuna watu wengi duniani ambao ni nuru ya ulimwengu. Ni watu wakina nani? Kristo ni nuru, nao waliompokea walifanyika kuwa nuru ya ulimwengu. Ina maana wanaoambiwa kuwa ni nuru ya ulimwengu ni wale ambao tayari wameshampokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ndo watu wanaoambiwa kabisa, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi. Ina maana sasa ambao wamekuwa nuru ya ulimwengu, taa inapowashwa kinachotokea ni ule mwanga. Ule mwanga unaotokea unaachilia nuru. Sasa ni kwamba neno linasema hivi, taa haziwashwi zikawekwa chini ya pishi. Ina maana taa haziwashwi na zikafichwa mahali. Ni kwa mfano una pipa, ukawasha taa yako ukaiweka kwenye pipa alafu ukafunika juu na mfuniko, lakini nia yako ilikuwa ni kwamba taa iangaze maeneo labda ya chumba au eneo ambalo hilo pipa linapatikana. Hautaweza kufanikiwa. Utakachotakiwa kufanya ni kwamba utaichukua ile taa uiondoe.
ndani ya pipa, uiweke nje ya pipa ili iweze kuangaza kwenye yale mazingira ambayo ulitamani iweze kutoa nuru yake. Sasa ndiyo neno ambao tunaambiwa sisi ambao tumekuwa nuru ya ulimwengu. Tumeambiwa kuwa taa inapowashwa haiwekwi chini ya pishi. Taa inapowashwa haifichwi, inawekwa wazi kwa ajili ya kutoa nuru. Ile nuru inayotolewa ndio inayolisambaratisha giza, inaliondoa giza kwenye ile eneo. Kwa mfano, ukiwa na tochi yako, ukiweka betri vizuri, ukawasha, ule mwanga utakaotoka utasababisha eneo fulani kuwa na nuru. Ule mwisho wa nuru utakapoishia ndipo giza litakapoanzia. Ule mwisho wa nuru utakapoishia ndipo giza litakapoanzia. Sasa ni kwamba kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujua wewe ambaye umekuwa nuru ya ulimwengu, ninazungumza sasa hivi na watu ambao wamekuwa nuru ya ulimwengu. Kiwango ambacho nuru yako au nuru ulionayo utaisambaza ndicho kiwango ambacho giza litaanzia kwenda kutokea kwenye hiyo nuru. Kwa hiyo kama wewe tayari ni nuru, umeokoka, umejifungia ndani ya chumba chako, ndimo nuru iko ndani ya chumba chako. Sidhani kama mtu ambaye yuko nje ya chumba chako ataondoka gizani, kwa sababu yuko eneo la giza. Kwa hiyo tafsiri iliyoko ni kwamba kama wewe ni nuru ya ulimwengu, taa yako iwekwe nje. Taa ikiwekwa nje itamulika maeneo ya giza na itazidi kusogea kwa sababu iko inasogea. Kwa mfano, unapojifungia chumbani au unapojifungia sehemu, umeokoka, sijakataa, wewe ni nuru ya ulimwengu, ndio najua kabisa una hiyo sifa, ila uwe nuru ya ulimwengu unatakiwa kuangaza ulimwenguni. Sasa ni kama wewe kama haujawa kwenye sehemu ya wale wanaoangaza ulimwenguni, sijajua, sina uhakika kabisa wewe kama ni nuru ya ulimwengu. Sitaki nikosee, ila sina uhakika wa jambo hilo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninakifikiri kwa sasa ni kwamba taa inatakiwa kuwekwa nje ili iweze kuangaza, isambaze nuru. Ikisambaza nuru, lile eneo lote litakalotapakaa nuru, giza litaondoka. Haleluya! Kwa mfano, unaona madhambi mengi yanafanyika gizani, lakini ghafla mwanga unapowashwa kwenye lile eneo, labda ni wezi wameenda kuiba kwenye eneo, wametandaza giza, mwanga unapowashwa wanakuwa na hofu. Ina maana ile hofu inatangaza ya kwamba hapa si eneo sahihi la kufanyia mambo haya. Kwa hiyo wewe ukiwa mahali unasambaza nuru kila mahali, ina maana watu watakapokuona watajua kuwa hapa si mahala sahihi pa kufanyia mambo haya ya kihuni na ya kidhambi. Ina maana watabadilisha nia zao. Tukiendelea kusoma hapa kwenye mstari wa 16, neno inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwanzo kwenye maombi nimetangulia kumwomba Mungu ya kuwa yeye ndiye baba wa roho zetu, ndiye mwangalizi na mchungaji. Ina maana sasa ili hao watu waweze kuyaona matendo kuwa ni mema ya baba yako aliye mbinguni, lazima akuchunge vema, na lazima umkabidhi maisha yako vema, na lazima taa yako iwe na mafuta ya kutosha kutokea kwa baba yako, akupe urithi wa mafuta. Nikisema urithi wa mafuta simaanishi uchukue mafuta uweke kwenye taa afu uende kuwasha. Hapana, namaanisha neno la Mungu liwe ndani la kutosha, ndani yako la kutosha, neno la Mungu, ili wewe ukisambaa mahali unapozungumza ionekane unazungumza mambo ya msingi. Lakini pia kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako kwa kiwango cha kutosha, matendo utakayoyafanya mbele za watu yatakuwa ni mema, na hayo yatatangaza ya kuwa mahali hapa iko nuru. Na kama nuru iko mahali hapa, ina maana hakuna yeyote ambaye atalikaribisha giza mahali hapo. Tunajua nuru inapokuwa mahali lazima giza lijitenge. Lengo langu ni kwamba ushuhuda ulionao ndani ya Kristo Yesu unatakiwa kuutangaza. Ushuhuda haufichwi, ushuhuda haufichwi, ushuhuda haufichwi. Ushuhuda huwezi ukajifungia na ushuhuda wako tukasema huu ni ushuhuda. Hapana. Ili ushuhuda uweze kuwa ushuhuda, lazima utangazwe kwenye Kadamnasi lazima utangazwe mbele za watu, lazima ushuhudie kitu ambacho kimeshtakiwa. Kuna watu ambao wanakuwa wanamshtaki Mungu kwamba Mungu ni kitu cha ajabu, ni kitu kisichokuwa sawa, ni watu wanamkataa Yesu. Ili wewe uweze kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo Yesu, lazima utoke mbele useme, huyu mnayemshuhudia hivi si kweli, mimi ninamjua kwa namna 1, 2, 3. Hautaweza kumshuhudia Kristo Yesu kama umejifungia chumbani. Hautaweza kumshuhudia Kristo Yesu kama umejifungia nyumbani. Hautaweza kumshuhudia Kristo Yesu kama umefunga kinywa chako. Hautaweza kumshuhudia Kristo Yesu kama matendo yako hayatatangaza ushuhuda mbele za watu. Tunapozidi kulisoma neno la Mungu linatupa msingi. Tukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5, kitabu cha Waefeso sura ya 5, kitabu cha Waefeso sura ya 5, tuanzie mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu wajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema tusishirikiane nao watoto wa giza, tafsiri inayokuja kibibilia au tafsiri inayokuja kimungu ni kwamba tusifanye namna yao. Neno la Mungu linasema kwamba tusiige wala tusifanye namna ya dunia hii, kwa sababu tukifanya namna ya dunia hii tutamkufuru na kumkosea Mungu. Ina maana tusishirikiane nao. Ina maana matendo yetu yatutambulishe kuwa sisi ni wana wa Mungu, yatutambulishe kuwa sisi ni watoto wa nuru, yatutambulishe kuwa sisi tumeshaipokea nuru. Na hapo ninacho kilenga cha msingi zaidi ni wewe kubadilisha mtazamo. Utoke nje uende useme neno la Mungu. Utoke nje uende umshuhudie Kristo. Utoke nje ili nuru yako iangaze. Uache kuiweka taa yako chini ya pishi. Usiweke tena taa chini ya pishi. Kuna watu wanahitaji kusikiliza neno kama wewe ulivyosikiliza ili waweze kuokoka. Kuna watu wanahitaji msaada, wanahitaji ushahidi wa kutosha, wanahitaji ushahidi ambao hauna mawaa, wanahitaji ushahidi usio na ila, wanahitaji ushahidi wa kweli kutoka kwako unaomshuhudia Kristo, ushahidi wa kiuaminifu unaomshuhudia Kristo. Lakini wewe ukijifungia haitasaidia. Basi wewe iweni nuru ya ulimwengu. Tangu leo uwe nuru ya ulimwengu. Nenda ukamshuhudie Kristo sawasawa na kila mmoja atakayesikia neno la kiushuhuda wa kweli, basi hiyo damu yake haitadaiwa juu yako.